Wakati wataalamu wa afya wakiendelea kusisitiza jamii kuzingatia usafi wa mazingira ili kuepukana na magonjwa ya milipuko kama kipindupindu, hasa katika kipindi hiki cha masika, wakazi wa mtaa wa Kitenge uliopo nyuma kidogo ya soko la Machinga Complex jijini Dodoma wapo hatarini kupata magonjwa hayo kufuatia kuvuja kwa chemba za vyoo na kusababisha kusambaa kwa maji taka katika eneo hilo. Taswira ya eneo hili haiwavutii wakazi hawa kutokana na eneo kuzungukwa na makazi ya watu pamoja na biashara mbalimbali wakiwemo wauzaji wa chakula maarufu kama mama ntilie. Pamoja na kutoa taarifa kwa viongozi kwa muda mrefu sasa, hakuna kilichofanyika, huku wakihofia afya zao hasa watoto wadogo.
Mazingira sio mazuri, stendi kama haya maji mnayoyaona hapa, maji ya chooni. Lakini ukiangalia kule wakina mama kule pembezoni kule wanauza chakula, watu wanauza ndizi, kama panauza maziwa. Hata ikitokea kipindupindu nadhani ndio sisi kujimaliza kabisa.
Chanzo ni mabomba, laini inavyosemekana, laini ya nyumba hizi hapa, wakazi wamekuwa wengi, matumizi yamekuwa mengi, miundombinu mibovu ya zamani. Kwa hiyo inashindwa kuhimili, kama ili bomba la hapa nyuma la maji taka linashindwa kuhimili, kwa hiyo wenye nyumba wanatoboa machemba ili maji yapite. Sasa changamoto inakuja, mwenye nyumba inayefuatia ya nyuma anadai maji yanaingia ndani kwake, yanarudi ndani. Kwa hiyo ile chemba hawezi kuziba, hata uongozi wa mtaa huu unajua.
Yaani tunaogopa tunaweza tukaja kupata mlipuko wa magonjwa. Tunaomba watendaji, mabalozi wafuatilie swala, kwa sababu tukimwambia yeye mwenyewe, tukimwambia mwenye hiyo nyumba ya huko nyuma anasema kwamba yeye kashaongea na uongozi umemruhusu afanye hilo swala. Ina maana yeye anasikilizwa yeye kuliko sisi ambao tunapata shida. Hata watoto tunashindwa hata kuwaruhusu waende huko madukani, kwa sababu hapo nje kuna matakataka, maji machafu, kipindupindu pia kinaweza ikatukuta sisi. Sasa inaelekea labda kama kuna kitu huko wanakitoa huko, huyu anaenda kwa uongozi kuongea nao huko, labda kuna hela labda inatolewa. Sisi hatuwezi jua kwa sababu tushaongea sana, tumeshachoka.
Nahisi ilikuwepo mwaka 2023, yani mwaka jana. Mwaka jana kama mwezi wa 9 wa 10 hivi. Mpaka leo hii mwezi wa 3 tarehe 7. Hamna shughuli yoyote iliyotendeka hapa. Pia tushatoa malalamiko kwa diwani, wakuu wa mitaa, wajumbe, wasema kwamba hili swala watalirekebisha, watalizingatia, lakini mpaka leo hii kama mnavyoona nyinyi wenyewe maji yanazidi kutiririka usiku na mchana. Tuna gonjwa la kipindupindu lipo. Nadhani hilo taarifa ni mnalo. Alafu pia hii njia ina watu wengi sana wanaopita, wanapita watoto wa shule, wanakuja abiria hapa, kuna wafanyabiashara wauza matunda. Ombi langu kubwa sisi watuzingatie mazingira haya hapa. Kwa maana sisi hapa tunaishi hapa. Kila siku tupo hapa. Yani waturekebishie haya mazingira pawe salama, kwa sababu hapa kuna magonjwa ya mlipuko yatakulipuka hapa. Tukaumwa sisi wote hapa, mimi na vijana wangu wa stand hapa.
Ina maana mpaka Ulaya mjomba.
Mamlaka za serikali ya mtaa huu pamoja na kuifahamu changamoto hii kwa muda mrefu, lakini hatua wanazoahidi kukabiliana na hali hiyo zinatia shaka kama hali itakuwa shwari. Hata hivyo, mwenyekiti wa mtaa huo Shabani Ali anakiri kuwepo kwa changamoto hiyo ambayo tayari taarifa zipo kwa viongozi wa juu ikifanyiwa kazi, huku sababu ikisadikika kuwa ni kulemewa kwa mtandao wa bomba la maji taka.
Hili swala liko ngazi ya kata, ngazi ya kata mpaka ngazi ya wilaya. Ishu maji taka ni kero kubwa sana kwa sababu mtandao umewekwa miaka 12, miaka 14 nyuma iliyopita. Na sasa hivi umelemewa na wakazi wa watu kwa wengi kuliko uwezo wa mabomba yenyewe. Wale wasema kwamba wanashughulikia kwa mapana yake ili mfumo mzima wote ubadilishwe. Mwaka jana mwezi wa 10 alikuja katika mkutano mkuu wa mtaa alikuja mtumishi wa DUWASA tukamaliza swala hili. Akasema hili swala hili wao walishughulikia kwa mapana yake, sababu mji umekuwa sio mzuri kwa ajili ya uchafu, kwa hiyo swala la shughulikiwa kwa mapana yake. Ndio maana leo asubuhi leo na mheshimiwa diwani tulitoka pale asubuhi kwenda kumuona mhandisi mkuu wa maji safi na maji taka Dodoma DUWASA.
Akamuita injinia mkuu wa maji taka Bwana Mgunda kuzungumzia swala hili. Wakaamua wakasema kwamba wataongea na TARURA ambao ni washirikana na barabara hii mpya, watafuatilia kujua kwa nini maji kwa yapiti, na watakuwa na watashughulikia kwamba waangalie hizi meche ambazo zimeziba wafumue ili maji yaweze kupita kama kawaida.
Pamoja na serikali na taasisi za afya kusisitiza usafi wa mazingira kila siku, bila shaka ipo haja ya taasisi hizo kutilia mkazo kwa kutoa elimu kwa wananchi ni njia gani mbadala ya kuepukana na hali kama hizo kama njia za mabomba zitakuwa zimelemewa. Na hii ndiyo hali halisi hapa mtaa wa Kitenge, pembeni kidogo ya soko la Machinga. Hali hii imedumu kwa miezi 5 sasa, na licha ya wakazi na wafanyabiashara wa eneo hili kutoa malalamiko kwa viongozi husika, lakini mpaka sasa hakuna kilichofanyika. Sasa wanasubiri tu muujiza kwamba ni lini tatizo hili litakoma.